Jambo la kwanza, tunaishukuru kamati ya Bunge ipo kwenye ratiba ya kukagua miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha na serikali. Leo wamekagua BRT, lakini wamekagua vile vile miradi yetu ya ujenzi wa nyumba za watumishi na za watu wengine za kibiashara zinazojengwa na shirika letu la wakala wa nyumba TBA. Tumewapeleka Magomeni, wameona kazi nzuri inayofanywa na thamani ya fedha na ubora wa miradi. Lakini vile vile tumekuja hapa Masaki, wameshuhudia kazi nzuri inayoendelea ikiwa ni pamoja na ubora lakini na thamani ya fedha. Ni furaha yetu kwamba kamati ya Bunge imeridhika na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Maoni waliotupatia ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza nyumba nyingi affordable houses kwa ajili ya wananchi walio wengi wa hali za kawaida. Na sisi tumechukua, na bahati njema sana hapa karibuni tunao mradi wetu ambao ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuweza kutengeneza nyumba zinazoweza kusaidia watu wa hali ya kawaida. Na maono ya rais yalikuwa ni ya moja kwa moja kwamba vijana kipaumbele. Kwa hiyo tuliwapa kazi watumishi wetu TBA wafanye utafiti. Unaposema vijana ni kundi kubwa sana, lakini tunalenga wepi? Tunazo nyumba pale Temeke ziko jumla ya units 174. Tutakwenda kuzikagua hapa karibuni, ziko kwenye hatua nzuri. Maelekezo ni kwamba hizi nyumba ni za bei nafuu kabisa.
Tumefanya ziara kwenye wizara mbili kwa siku ya leo. Tulianza Wizara ya Uchukuzi ambako tumeenda kukagua miundombinu ya uendelezaji ya kuasembo vichwa vya treni. Tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa serikali ambao umewekezwa. Baada ya hapo, tumekuja kwenye Wizara ya Ujenzi, tumetembelea miradi. Mradi wa kwanza, mradi wa ujenzi wa barabara za mwendo kasi. Sasa kwenye eneo lile tumeishauri serikali waharakishe kukamilisha miundombinu ya barabara ili iweze kutoa huduma kwa wananchi. Tumekuja kwenye eneo la TBA, tumeangalia serikali jinsi inavyodhamiria kutatua kero ya makazi kwa wananchi. TBA wamepewa dhamana ya kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi, na baadaye tuliishauri serikali kuhakikisha kwamba TBA wapewe dhamana ya kujenga nyumba si za watumishi tu, wajenge hata kwa wananchi ambao wana nafasi ya kuweza kuishi kwa gharama zilizo nafuu. Bunge limeshauri kuhakikisha miliki walizonazo wanaziandaa na kuzijenga ili kuondoa migogoro ile ya ardhi ambayo inajitokeza mara kwa mara. Lakini bado bunge limeshauri kwamba nyumba zijengwe, zisiangaliwe tu zijengwe zile kwenye maeneo ambayo yana gharama kubwa kama maeneo haya ya Masaki ambako nyumba kuimiliki mwananchi wa kawaida ni ngumu. Kwa hiyo tumeshauri na maeneo mengine ambako kuna miliki wajengewe wananchi waweze kupata kupanga kwenye nyumba hizo za TBA ili ziwasaidie kuokoa gharama zile kubwa ambazo wanaweza wakashindwa kuzimudu kama wananchi wa kawaida.